Bila ya vikwazo vya kuolewa mapema au mimba za utotoni. Kwa hiyo tumeeleza kwamba serikali imejitahidi kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha watoto wa kike na wa kiume wanapata elimu. Kubwa ni uamuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kuhakikisha tunafuta ada kwa wanafunzi wa msingi na sekondari. Maana yake ni nini? Zamani mzazi kama mtoto amefaulu kwenda form 1, ana mtoto wa kike na wa kiume, alikuwa anachagua kumpeleka mtoto wa kiume, mtoto wa kike anakwenda nyumbani. Kwa hiyo ni moja ya jitihada ambazo tumezifanya kama serikali kwamba sasa hivi watoto wote wa kike na wa kiume hakuna ada. Lakini eneo jingine kubwa ambalo tumelifanya kama serikali ni kuhakikisha tunaboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Katika kipindi cha mwaka jana kwa mfano, serikali imejenga mabweni zaidi ya 530 katika shule mbalimbali za sekondari, na mabweni haya kwa kiasi kikubwa wanakaa watoto wa kike ili kuepukana na vishawishi vya kutembea umbali mrefu au barabarani wanapokutana na bodaboda na watu wengine ambao wanawaingiza katika vishawishi na mwisho wa siku kujiingiza katika mapenzi na kupata mimba katika umri mdogo. Lakini pia tumejenga vyoo zaidi ya 6,000 katika shule mbalimbali, na sasa hivi katika vyoo hivi ambavyo tunajenga serikali kuna chumba maalumu kwa ajili ya watoto wa kike kujisitiri, ikiwemo pia kupata mazingira wezeshi pale ambapo wanakuwa katika siku zao. Lakini la nne ambalo nimelieleza katika kupambana na ndoa na mimba za utotoni ili watoto wa kike waendelee na masomo ni hatua ambayo tumeichukua ya kufanya mabadiliko ya sheria. Sasa hivi sheria ya elimu tumeifanyia mabadiliko. Mtu yoyote akimuoa au akiolewa na mtoto wa shule ya msingi au sekondari anakuwa ametenda kosa la jinai na adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 30. Kwa kwetu sisi tunawashukuru wadau hawa wa Commonwealth ambao wameleta mradi huu wa kuhakikisha watoto wa kike wanapata elimu hasa ya sekondari. Lakini na sisi kama serikali tutaendelea kuchukua hatua kuhakikisha watoto wa kike wote wenye uwezo wa kwenda sekondari wanaendelea na masomo ya sekondari.
Lakini Mheshimiwa Waziri, labda umezungumzia kuhusiana na taulo za watoto wa kike ambazo serikali labda mlitoa kodi, zimeonekana bado hazijaleta faida kwa wale waliolengwa, labda mna mipango gani sasa?
Ni kweli mwaka jana katika bunge la bajeti serikali ilifuta kodi katika taulo za kike. Lakini ukiangalia bei za taulo za kike, nilifanya tathmini ndogo ndogo, kwa kweli bado bei ya taulo za kike haijapungua. Kwa hiyo hatua ambayo nimechukua, nimemwandikia waziri wa viwanda na biashara lakini na waziri wa fedha kuwataka waingizaji na watengenezaji wa taulo za kike, hasa waingizaji, kwa sababu taulo hizi ambazo zimefutiwa ushuru ni zile ambazo zinatoka nje ya nchi, kupunguza kodi, kupunguza bei ya taulo, ili sasa lengo la serikali la kuhakikisha wanawake wengi hasa wasichana ambao wako mashuleni wanapata vifaa vya kujistiri wanavipata kwa bei rahisi, kwa sababu bado shilingi 2000 kwa mtoto wa kijijini taulo zinaweza zikawa. Lakini kuna ujanja mwingine. Mwingine anakwambia nauza taulo 2000 lakini ameweka vipande 6. Lakini mwingine anauza shilingi 2000 ameweka vipande 10. Kwa hiyo pia tunataka kuwasiliana na tume ya ushindani kwamba tunataka kiwango cha taulo za kike ambazo zinauzwa Tanzania, kama ni vipande 8 basi viwe vipande 8 ili tuweze kufuatilia bei ya taulo za kike kwa karibu zaidi. Mwingine anakuambia rahisi lakini ameweka vipande 4. Vipande 4 haviwezi kumtosha mtoto kwa muda wote ambaye anakuwa katika siku zake.
Tunachosema ni kwamba ndoa za utotoni na mimba za utotoni zote zinamfanya mtoto wa kike asiweze kusonga mbele katika safari ya elimu. Na ndio maana kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tumechukua hatua kadha wa kadha kuhakikisha kwamba tunazuia ndoa za utotoni. Tumerekebisha sheria, kwa hiyo ni kosa la jinai kumuoa au kumweka mimba mtoto ambaye yupo shule. Lakini vile vile tumeweka mazingira wezeshi ya kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanabaki mashuleni, na ndio maana tumejenga dormitory, tunatoa ushauri ili waweze kujua afya zao na kujikinga na mimba wakati wakiwa mashuleni. Lakini vile vile tumejenga shule nyingi ili wanafunzi wasitembee muda mrefu kwenda shule. Kwa hiyo tumechukua hatua kadha wa kadha na tunaanza kuona kwamba kuna mafanikio.
Ah.